Nimemtafuta Facebook sijampata. Alikuwa jamaa mwingine hivi mfupi alafu Mluya. Unaona?
Mhm.
Hey bro, tutafutane bwana. Tumetoana mbali bwana. Ulinionyesha maisha na hii Nairobi. Nilirudi kwa nyumba nikapatiwa ndugu yangu amehama na vitu zake zote.
Welcome back to my channel. My name is Nimimi and this is Mpate Show. Kama kawaida mazee, mnajua tunafuatilia lifestyle, true stories na kila kitu mazee. So leo niko hapa na Ramsey na mnajua Ramsey ni nani. So nataka tupige naye story. Alikuwa ameniambia nataka kuwa the next one kwa hii show. Na mimi kama mimi nimefika tupige naye story. So nataka kujua Ramsey anataka kutafuta nani? Mtu kama Ramsey, mnajua vile Ramsey anakuanga bro.
Anyway, mi niko poa bro.
Mhm.
Mi niko poa.
Long time hatujaonana.
Long time kutoka uende sijui ulioa. By the way, ulioa Shamu ama ulioa nani?
Bro, achana na bibi yangu.
So bro unajua yeah, mi niko fine.
Yeah. Mhm. Hiyo ni poa.
Watu wengi unajua mi napenda kusumbua. Si hata kusumbua.
Kawaida yako. Mhm.
So mi niko poa. Ni venye mi bana niliona hii show yako ikani nice.
Mhm.
Nikasema bwana unajua kuna tuvitu kitambo bro. Kuna watu tulikuanga nao.
Mhm.
Sasa hivi walienda, unajua huwezi jua kumbe wengine walikufa, hujui wengine walipotea, wengine kumbe walifungwa.
Kweli. Mhm.
Huwezi jua bro. Sasa nika comment.
Mhm.
Kuna watu bro nilikuwa nao walipotea. Guys pia nyinyi mna understand bwana. Unajua kuna wale watu wenye kwanza sijui nianze na wale wenye walinipotelea ni kwa tuseme wa ushago tuache.
Mhm.
Tuseme tu Nairobi tu venye nilianza tu life.
Ni kweli.
Kuna tu wale watu bro, kuna tu wale watu wenye nilikuwa nasemanga hao watu kama wako kwa life yangu. Sioni kama nitatoboa hii Nairobi. Lakini sasa hata nashanganga wako wapi, hata sijui namba zao ziko wapi bro. Na sisi tulikosana, hapana.
Mhm.
Tukukosana na hao wasee. Lakini walienda tu. Yaani bro tu ni venye tu penye pia huwezi kumbuka penye ex wako wako.
Ah.
Wa kitambo yani, wa kitambo kabisa. Niko serious bro.
Ehe.
Najua unataka nicheke but mimi sicheki.
Ah, ni sawa.
Niko serious bro because kuna watu bro natamani sana kuwajua bro.
So we
Bro unajua kuna msee mwenye alifanya mpaka mimi nikajua life hii Nairobi. Mpaka wa leo sijui msee ako wapi bro.
alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Horris, something like Horris, Horris.
Mhm. Alikufanyia nini?
Bro huyo msee life yangu kwanza nikiwa Nairobi najua ilikuwa ngumu. So ni kwa life ya kuishi na mandugu tu, hiyo siwezi elezea.
Mhm.
Lakini huyo msee ndiye alinichanuanga bro.
Mhm.
Yeye ndiye alikujanga akaniambia, hey bro, Nairobi haina ndugu. Hata huyo ndugu yako. Fanya aje venye mnaishi na yeye, time nilikuwa naishi na ndugu yangu.
Mhm.
Kwangu ukinunua vitu bro, kuja unaficha kwangu. Siku moja
Mhm.
utakuja kuniambia mbona nimekuambia hivyo. Na alikuwa Mluya by the way kama mimi tu by the way. Unaona? Alikuwa tu Mluya. So bro, unajua mimi sikumpuuzia. Bro kweli nikaanza kufanya kitu yenye alikuwa ananiambia bro, nilikuwa nanunua hizi kitambo hizo viti za plastic ndio tunajua tulikuwa tunatumia kwa hizi nyumba za Nairobi.
Alikuwa anakuambia Mhm.
Time nakumbuka nilikuwa naishi Kariobangi, nyumba nilikuwa nalipa 2500, si 25,000, 2500, 2500.
2500. Mhm.
Bro time unajua naona sasa nanunua zile viti za plastic bro, napeleka huko kwake, nanunua stove napeleka huko kwake bro, nanunua mattress napeleka huko kwake. Unaona?
Mhm.
Mzee ananiambia mimi si hata si ati naweza kuibia, hapana, wewe ni trust tu bro.
No.
Namwamini na nikumbuka ni mzee sijui. Simjui bro, si ati tumetoka na yeye nini na nini hapana.
Si ati mlikuwa mabeshte close ama nini?
Si ati hapana bro, huyu mzee nimempata Nairobi, tumepata na plot moja. Unaona?
We?
So brother yangu anaishi plot kama hii na yeye anaishi plot nyingine kama iko pale. But bond tu ikakuwa tu ile tu tukawa tu kama tu mandugu sasa, hata undugu iko ile strong hata kuliko ile brother yangu bwana.
Mhm.
Jamaa akafanya fanya hivyo hivyo na hivyo, si ndio?
Mhm.
Na unajua time mimi nilikuwa naishi na ndugu yangu. Si sasa si brother, yani nimesema tu ndugu kwa sitaki kuelezea hiyo story.
Okay.
Unaona?
Mhm.
Bro, imagine kweli ilikuwa siku moja nakumbuka nilikuwa nafanya kazi huko Muthurwa. Nikatoka. Kitu huyo jamaa aliniambia, nilirudi kwa nyumba nikapatiwa ndugu yangu amehama na vitu zake zote.
We?
Na hajaniambia bro. Lakini huyu msee aliniambia aje? Mimi si nilikuambia tu ufanye hivi na hivi. Sasa saa hizi ona kweli. Sasa unaona hiyo akaniambia hiyo nyumba yenye amehama hiyo. Beba tu hizi vitu zako na wewe kama uko na pesa ulipe tu hiyo nyumba alikuwa anaishi.
Uingie. Eh.
Na hapo ndo nilianzanga maisha yangu ya Nairobi. Yaani huyu msee ndiye alinifunza life ya Nairobi bro. Yaani mpaka wa leo sijui huyo msee ako wapi. Unajua bro mpaka nimemtafuta because alikuwa msee wa Facebook.
Mhm.
Nimemtafuta Facebook sijampata.
We?
Na maybe like ni miaka ngapi imepita kutoka mupoteleane na?
Eh, bro, ni miaka mingi. Kama sahii niko hapa bro, nakumbuka hiyo time. Ah, wanataka ucalculate. Hiyo time nilikuwa naishi Kariobangi kwa nyumba ya 2500. Hiyo time ilikuwa nyumba ya mabati. Unaelewa? Sijui ni mwaka gani bro. Hebu niambie Uhuru alikalia kiti mwaka gani? Nikumbushe tu bro.
Bro, Uhuru amekuwa terms mbili.
By the way, cause ya kwanza. Ya kwanza acha hii, achana tano tena.
So okay.
Achana tano tena.
Hiyo ilikuwa wewe ukiishi na ndugu yako ilikuwa mwaka gani?
Ehe. Ah, sasa hapo ndio nakwambia Uhuru, nani Uhuru aking'ang'ania kiti cha kwanza, achana tano tena. Ni kitambo.
Hiyo ilikuwa
Eh? Si unaona wewe mwenyewe venye hujui hivyo.
Ah,
Yaani wenye ukumbuki. So what is nimekupatia tu kama kweli pia una understand. Eh? Si ni mbali bro.
okay. Ni mbali by the way.
Ni mbali sana. Paka huyo msee mimi nikikosanga kazi ende alinipeleka mjengo ya kwanza paka nikaishindwa kufanya mjengo.
We.
Yaani huyo msee alikuwa anatry ananionyesha ile yaani life Nairobi iko hivi.
Na wewe haujai maybe kupata maybe mtu alikuwa anamjua or something?
No bro, msee hata si watu wenye watu wa kwao ama nani na nani, mimi hakuna mtu najua.
We.
Sina kwamba nimemtafuta Facebook juzi. Kama ningekuwa najua watu wa kwao, si ningetafuta watu wa kwao.
Ningetafuta by the way.
Sasa sijui huyu msee ako wapi.
We. Haina noma bro. Through Mpate tunaweza mpata, si ndio?
Naweza mpata maybe.
So hebu mwambie tu kitu kama atawatch video. Maybe sahii anajua, unajua usha grow, si venye maybe alikuwa anakujua. So pia maybe mali yako pia yeye anakutafuta. Yeah.
Yeah bro bana, eh. Mimi kama bwana bro kweli uko hai na hii video maybe imekufikia. Na maybe kuna mtu hapa maybe anamjua na amesikia hiyo jina. Unaona? Alikuwa jamaa mwingine hivi mfupi. Jamaa jina inafanana. Alikuwa jamaa mwingine hivi mfupi alafu Mluya. Unaona? Eh, bro tutafutane bwana. Tumetoana mbali bwana. Ulinionyesha maisha na hii Nairobi. Venye tu wewe ni mwanaume siwezi kuambia nimekumiss but nimekuhata. Nimekuhata mbaya bro. Bro ni ukweli. Ni ukweli by the way.
Okay.
Ni ukweli.
Hey, Ramsey, kumbe pia huko na mtu kwa maisha ambaye,
Bro na ni wengi, ni siwezi wasema saa hizi, maybe kwa show nyingine nitaisema tena mwingine.
si ndio?
Eh, lakini huyo sasa ndio huyo ndo alikuwa main. Cause huyo bro ndiye alionyesha life Nairobi ni ngumu na hakuna ndugu yako.
Ukweli.
Eh.
Of which life ya Nairobi iko
Na alikuwa akanionyesha mtu mwenye si wako ndiye anaweza kusaidia, lakini wa kwenyu au ni sumu na ni ukweli.
kabisa. Kabisa bro.
So bro mimi nakutafuta tu bwana, nimekuhata mbaya.
We. Mazee, that has been my time na nimekuwa hapa na Ramsey na mmesikia vile amesema. So tafadhali kama utawatch hii video, make sure ume reach out, DM, tutafutane, patanisha na Ramsey. Anataka tu kusema shukurani tu fulani. Anataka kusema tu thanks mazee juu ulimfunza life. Na ni ukweli kila mtu Nairobi ukiingianga lazima utakuwa na mtu mwenye atakushika mkono, mtu mwenye hata si familia yako na atakusaidia sana. Thanks for watching, keep supporting. We love you guys.